Bila kuoshwa, isipokuwa katika hali tofauti tofauti. Hali ya kwanza ni mtu ambaye amechomeka, na kuchomeka kule ni ile in case akioshwa na maji inaweza kumwathiri yule maiti ama kubadilisha hali yake. Kwa hivyo maiti kama huyu haoshwi, na hukumu yake ni kufanyiwa tayammum kama vile tunafanya tayammum katika kuswali, kisha anakafiniwa, anaswaliwa, anazikwa. Mtu mwingine ni mtu ambaye kwamba amedrown, amezama ndani ya maji, mwili wake umekaa kwa muda mrefu sana. Sasa mwili kama ile ukijaribu kumgusa ama kumwagilia maji mwili ule, ngozi inaanza kubambuka. Kwa hivyo mwili kama ile haifanyi nini? Haioshwi. Atafanyiwa tayammum, atakafiniwa, ataswaliwa na atazikwa. Kuna mwili ambaye imekaa kwa muda mrefu sana katika hizi vyumba vya kuhifadhia maiti. Mathalan kuna cases tumepata mbili au tatu, mtu amekaa zaidi ya mwaka, mwingine amekaa miaka 2, mwingine hata miaka 3, kwamba ukimgusa kidogo ile kidole ni kama inang'oka. Watu kama hawa vile vile hawaingii katika hukumu ya kuoshwa, anafanyiwa tayammum, anakafiniwa, anaswaliwa, anazikwa. Watu wengine wote ambao hawako katika kategori hizi ni wajibu na ni lazima wao kuoshwa. Ama mtu labda amechomeka kwa sehemu fulani, hajachomeka mwili mzima, ataoshwa kadri ya uwezo. Ile sehemu ambaye imechomeka sana itawachwa, atakafiniwa, ataswaliwa na atazikwa katika ile hali ambayo iko. Nafikiri tumefahamiana katika nukta hiyo. Kwa hivyo inshallah leo tuta demonstrate namna ya kukafini na vile vile salatul janaza na kuzika, kisha nafikiri program ya training itakuwa imekomea hapo inshallah. Kwa hivyo tunaomba maiti wetu ajitokeze inshallah. Naam, Sheikh ananikumbusha mtu ambaye alikuwa ni shahidi, amekufa katika vita vya jihad. Vile vile huyo haingii katika hukumu ya kuoshwa, anazikwa katika, anaswaliwa, anazikwa katika ile hali ambayo yuko, na Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajua zaidi. Tutaichukulia tu pali tulianzia jana kidogo, pali tulimalizia jana.
Microphone nyingine uko nayo?
Nipatie tu, mimi nitademonstrate, acha mimi nitazungumza.
Sawa. Shikia jamaa.
Sawa. Tutaendelea. Jana tuliachia kwamba tumemaliza kuosha. Tumemaliza kuosha maiti wetu. Sasa tunataka tuanze kumkafini. Kumkafini ni kumfunga na sanda ambaye kwamba ni kitambaa nyeupe.
Au njoo upande.
Kitambaa nyeupe.
Njoo.
Na vile vile ni lazima maiti akafiniwe kabla ya kuswaliwa na kuzikwa. In case inatokea sehemu ambayo kwamba kafan haipatikani, kitambaa yote ile inaweza kutumika kumkafini. Na hii tunachukua kwa hadithi ya yule sahaba ambaye alikuwa ile nguo yake haimtoshi, akifunikwa pande ya kichwa mguu inabaki wazi, akifunikwa pande ya mguu kichwa inabaki wazi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema afunikwe kichwa alafu pande ya mguu iwekwe majani. Kwa hivyo ile hali ambayo iko anakafiniwa namna hiyo. Na kafan iko mara mingi. Kuna kafan inakuja set tatu ya wanaume na set tano ya wanawake. Set tatu ya wanaume bimaana kuna vitambaa mbili kubwa, alafu kuna ingine inavaliwa kwa shingo kama kanzu, inakuwa ya kwanza, alafu kitambaa inarapiwa ya kwanza, ya pili zinakuwa tatu. Ama ya wanawake inakuja hizi mbili tatu, kuna hiyo ya kuvaa, kuna ingine kama kamisi inavaliwa chini, na kuna kitambaa ya kichwa. Yote ni sawa. Almuhim ni kitu ambaye tunataka tufahamu ni kwamba ukiwa na kitambaa hata moja imetosha kukafini, awe ni mwanamke au ni mwanaume, kitambaa moja peke yake. Lakini ikipatikana set nzima fala basi, inatumika na anakafiniwa. Hii tunasema ni kwa sababu haimaanishi kama haujapata set kama hii ambayo iko complete, iko na vitambaa tano au vitambaa tatu, haimaanishi kwamba mtu hawezi kafiniwa mpaka tusubirie tupate vitambaa tatu au tano ndo tukafini mtu. La, ikipatikana hata moja peke yake, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, inatosheleza na anakafiniwa katika hali ile ile. Nafikiri tumefahamiana.
Ya pieces tatu peke yake, haina kanzu ya.
Tatu. Ni tatu. Na baada ya kumaliza kuosha yule maiti wako, hii kitambaa ambaye tumetumia kumuoshea wa mara mingi tunaitoa, tunaweka kitambaa ingine safi ya kumkausha, kwa sababu ukiweka kafan bila kumkausha ile kafan itakuwa na maji maji. Kwa hivyo tunamkausha kwanza. Unaweza kutumia towel, unaweza kutumia shuka, kitambaa yote ile unatumia kumkausha, ili by the time unaweka ile kafan mwili yake inakuwa ni dry. Kama vile wewe ukitoka kuoga kwa bafu hautoki moja kwa moja na kuvaa nguo, sio? Unajikausha ndio unavaa nguo safi, sio? Kwa hivyo unamkausha yule maiti wako, kisha ndio utaweza kumweka kafan. Na biidhnillah inshallah tutawaonyesha namna ya kutayarisha kafan ili uweze kukafini maiti wako kwa urahisi bila matatizo. Na kama vile mnaona kafan ndio hii, ama ukipenda sanda, shuka tu plain nyeupe ambayo tunatumia kumfunika yule maiti wetu.
Kuna nukta muhimu lazima tuzishike ya kwamba unajua tukizungumza kuhusu mambo ya kafan, ya kukafini maiti, tunaangalia ahwali zote za kimaisha. Nairobi utakuta kafan ishakatwa iko pisi karibu 7. Hapa unaona hii kafan mpaka unajikatia pisi 3 ya nini, unakuta pale pengine kafan hata hakuna. So kafan inapendekezwa hii ni kafan nyeupe hivi safi mzuri. Ikiwa hali iliyoko mitaani labda haiwezi kupatikana sanda ambayo ni nyeupe, na uko na shuka nyumbani, maiti anafungiwa kwenye shuka, anastiriwa. Elewana? Lakini usiwache maiti akae siku mbili kwa sababu umetoa kafan unangojea itoka Nairobi. Elewana? Muhimu maiti astiriwe na kafan. Ikipatikana kafan kama hii nyeupe mzuri, anafungiwa. Imekosekana, ipatikana pisi moja anafungiwa, pisi mbili anafungiwa. Ikiwa kafan hii yenyewe hakuna, lakini kuna shiti nyumbani, anafungiwa, anazikwa nayo pia. Sawa?
Bakar, njoo. Naam. Inshallah wataonyesha namna tunatayarisha kafan. Tunashika zote hizi, ni vitambaa tatu kama vile mnaona, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Tutazishikanisha zote kwa pamoja, alafu kwa upande mmoja tutaanza kuroll, tutakunja mpaka katikati, alafu kisha tutachukua upande mwingine,
Sawa.
ni fupi kidogo, tutachukua upande mwingine kisha tutakunja vile vile. Hii kukunja ni just to make your work simple and easy, kwa sababu saa zingine ile sehemu ambaye maiti ameoshewa ndio ile ile sehemu ambaye tutatumia kumkafini maiti wetu. Kwa hivyo hii ni mbinu ya kufanya kazi yako ikuwe rahisi. Kuna sehemu nyingine nafasi ni spacious. Kwa hivyo unaweza weka tu kafan chini, yule maiti akachukuliwa, akainuliwa, akaekelewa kwa kafan, akafunikwa. Lakini mara mingi hatuna hali kama hii. Kwa hivyo ile kafani yako utachukua ulinganishe na mwili ya yule maiti. Uhakikishe kwamba sehemu ya kichwa iko sawa, inalingana na sehemu ya mguu. Usipeleke mbele sana sehemu ya mguu ikakuwa hakuna nafasi, kwa sababu tukimaliza kukafini tutahitaji kufunga sehemu ya mguu na sehemu ya kichwa. Kwa hivyo ikuwe properly aligned hapo katikati, kuna nafasi hapa na kuna nafasi pale. Tunafahamiana? Tuanze kuweka na pande hii ndio waone.
Sasa hivi vile amesema haimaanishi kuweka hivi ndio sunna ya kuweka maiti. Tunaelezea demonstration kwa sababu gani?
Mara nyingine kuna hali ambayo pale anapooshewa maiti ni pale pale atafungiwa sanda. Ikiwa nafasi iko, sanda inawekwa chini. Unaweza beba ama kwenye meza, mnachukua maiti mnamuinua, mnamweka juu ya sanda yake, mnamfunga. Hii tunaonyesha kwa kwamba kuna sehemu zingine hiyo nafasi hakuna, so njia ya rahisi kuweza kumfunga sanda maiti. Sawa? Ni demonstration ya kufanya kazi rahisi. Kwa pamoja, sio?
Naam. Jana tulionyesha namna ya kumgeuza maiti. Nani walikuwa hapa jana? Nani atatueleza kwa haraka haraka tulionyesha namna gani ya kumgeuza maiti ukitaka kumgeuza? Haya, kijana mdogo, acha tuchague kijana mdogo huyu.
Njoo, njoo, njoo.
Bismillah. Kwa haraka haraka. Njoo. Tulisema tunamgeuza namna gani ili kufanya kazi rahisi. Tunataka tugeuze hii pande ya huku, hii ni left, tuinue ilale pande hii. Haya, bismillah. Aha.
Kabla ya kumpindua unafanya nini? Unavuta hii shuka kwanza, vuta hii shuka iwe na nafasi ya kutosha huku. Ehe. Alafu unafanya nini? Unamuinua, sio? Inua, inua.
Aha, kisha
Inua. Inua.
unapindua. Masha Allah.
Sawa. Hivi.
Takbir. Ngoja nione kama kuna zawadi yake hapa. Naam, bismillah. Pata zawadi yako. Jazakallahu khair. Barakallahu fik. Kwa hivyo hivi ndo tutageuza, alafu hii kafani yetu tutaipitisha kwa chini.
Sasa kwa sababu ya demonstration, Kwa sababu ya demonstration nataka muone vizuri. Hii shuka itakuwa imemfunika huyu maiti, sawa? Atakuwa ako hali kama hii. Unaelewana, sio? So hii shuka mnaiweka juu hivi. Kisha hii sanda unaifikisha mwisho. Wacha tuonyeshe ndio muone, kwa sababu ya demonstration. Unafikisha hii sanda kwenye mwili wake kabisa hivi. Sawa? Umeona? Inafika kwa mwili wake. Kisha hii nusu inafunguliwa upande mmoja. Unaifungua hii nusu. Sawa? Hii nusu inafunguliwa. Umeelewana, sio? Kisha tunamrudisha huyu maiti hapo. Sawa? Umeelewana? Kisha tunamuinua sasa upande huu sasa vile vile. Unampindua, anakaa hivi. Ile nusu nyingine unaifungua. Umefahamu? Unafungua nusu ya pili sasa. Ikishafunguka nusu ya pili, unarudisha maiti hivi, sanda ishaingia. Umeelewana, sio? Mwambie ni rahisi. Nataka kwa akili yetu tuweke sisi ya kwamba kushughulikia maiti si kitu ambacho ni kizito. Ni kitu very simple. Ili tuweze kushughulikia maiti yetu, sawa? Sasa hii sanda tayari ishaingia. Na kama nilivyosema Abdurrashid, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanamume, ukiwa na pisi tatu hizi imetosha kumkafini huyu maiti. Kuna wengine ambao wanakuwa na saba. Kuna wengine ambao inakuwa ni pisi mbili, hii kubwa ya sanda, alafu kuna nyingine moja inakuwa iko na shimo katikati, anavalishwa kwa shingo hivi, inakuja kama nguo mbele na nyuma, alafu kuna hizi mbili za kumwongezea. Alafu kwa wanawake wameweka kuna kama skati hivi wanafunga hapa, alafu pia kuna kitambaa wameweka ya kichwa. Umeelewana? Inakuwa pisi ngapi? Pisi tano.
5.
Na wengine wameweka mpaka pisi saba. Lakini ala kuli hali ni kwamba almuhimu kama iko pisi tatu hizi inatosheleza kumkafini. Ikiwa ziko mbili imetosheleza kumkafini. As long as hii material yake ni material nzuri, yule maiti haonekani. Na kwa hali ambayo hata mbili hakuna, kuna moja peke yake, labda ni shiti kubwa, anaweza akafungiwa ndani hiyo shiti akastiriwa. Umeelewana? Elezea ahwali tofauti kwa sababu gani? Sio kila pahali kuna sanda pisi 5, pisi 3, pisi 7. Kama ni watu wako nyumbani huko ushago, kama sanda hakuna, iko shuka mzuri safi, anaweza fungiwa maiti akastiriwa. Kuliko sema utangojea siku tatu gari itoke iende Nairobi, upige simu network hakuna.
Ile hali mtu yuko, amali yake Mwenyezi Mungu anajua zaidi. As long as mtu amefanya nini, amestiriwa. Tuko pamoja? Kuna watu washatupigia simu. Mama mmoja anasema mimi shuka zangu zimeisha. Kwa sababu kila mtu akifa mimi natoa shuka moja. Anazikwa nayo, anazikwa nayo, anazikwa nayo. Tumeelewana eh? So hivi sasa tukishaweka maiti hivi, iliyobakia ni kutoka upande huu wa kulia.
Tunaanza na ile ya ndani kabisa, manake kuna tatu. Hii ya ndani. Kwa hivyo ya ndani tutachukua, tutaleta hapa. Hii kidogo ni nyembamba, lakini tuna hope itatosheleza.
Hii sana nyembamba.
Of course hii tunaiondoa.
Hii sasa ukishafunika, funika na hii.
Msichungulie aura ya maiti wetu.
Ako sawa, usiwe na wasiwasi. Hii sana nyembamba, lakini hii ndio ya kwanza.
Inakunjwa namna hii. Ya kwanza
Inakuja kulia, kushoto, kushoto, kulia. Inakuja ya pili,
tunachukua ile ya pili,
inakuwa hivi, na hii inakuwa hivi. Umeelewana sio? Usishtuke jamaa, ako sawa. Alafu hii ya tatu inakuwa 1, alafu inakuwa 2.
kisha ya tatu.
Sawa? Sheikh uko sawa sio? Maiti ameongea anasema uko sawa.
Tamam?
Umeelewana sio?
So unafunga hivi kama switi. Unaona switi vile inakuwa? Kwa hivyo ukishafunga hivi, hapa kuna kitambaa unatumia kufunga, na ufungi kiasi ya kuwa kwamba unafunga kiasi ya kuwa kwamba ni loose, kwa sababu anapoingizwa ndani ya kaburi zile vitambaa zinakuwa ni zenye kufunguliwa. Kwa hivyo utafunga kitambaa moja hapa, utafunga ingine hapa na utafunga ingine pale. Hii kufunga ni kuzuia tu ile kafan isifanye nini? Isitoke. Akiingizwa ndani ya kaburi, hizi vitambaa zote zinafunguliwa. Tuko pamoja? Naam. Kwa hivyo unamfunga namna hii, na hii ndiyo namna ya kukafini mtu. Ukishamaliza hivi tayari ameshakafiniwa. Kuna kafan zinakuja na marashi nini, unaweza wekelea marashi kwa juu, unaweza kuspray vovote vile.
Tumesema jana mambo ya pamba eh? Ikiwa iko haja anawekewa pamba, bali kuna wengine ako na injury ya kichwa ambayo ni very severe, inamwaga damu. Hata ile pampers ya watu wazima anawekewa kwa kichwa, anafungiwa ile damu isimwagike kwenye sanda. Itegemea na hali ya maiti alivyo. Umeelewana? So ukitaka kuweka pamba unaweza weka kwa pua, lakini si kwamba ati ndio sunna weka pamba hapa, weka pamba hapa, weka pamba hapa, la. Ni ya kuzuia kama kuna chochote kile ambacho inaweza toka kwenye mapua ama kwenye sehemu zake za siri ikachafua sanda. Unaweka tu kwa sababu ya nini? Ya precaution. Lakini sio kwamba sanda lazima itumike 3, 4, 5, 6, hapana. Tukielezea, alafu sasa tunawacha hivi, sio? Unawacha hivi, unafunika, unawacha sura, si ndio? Alafu tunafanya nini? Akiacha sura inafanya nini? Akiacha sura hivi nje. Kuna tabia watu wamezoea siku hizi ambayo ni tabia mbaya ya kudisplay maiti na kufanya viewing. Viewing ya maiti si katika sunna. Umeelewana? Kuweka sanda alafu unafungua sura hivi unawacha wazi. Alafu wanapanga line sasa, watu wanakuja hivi wakifanya hivi wakienda. Huyu labda alikuwa mgonjwa miezi mitatu minne ndani hospitali mahututi, hakuna alikuja kumtembelea. Ndio watu waseme mjamaa amekonda bwana. Hiyo kansa sio mchezo. Mjamaa amekaa hivi bwana. Kwani alikuwa ni maradhi gani? Macho haijafungika. Ni makosa kudisplay maiti kwa mtaa mzima, kijiji kizima, tunakuja kumwambia kwaheri. Alikuwa hai, kumwambia kwa ataambiwa kwaheri akiwa amekufa. So anayekubaliwa ni watu wa karibu wa familia, wanakubaliwa hata kumbusu yule maiti. Anakubaliwa, ambaye ni mke wake, watoto wake wa karibu wanakubaliwa. Lakini malasaf ni kwamba si tumezoea ile undugu wa mtaani. Huyu ni mamangu bwana, ametulea, ule si mamako. Sheikh amezungumzia kuhusu wale ambao wanafaa kuolewa, hawafai kuolewa. Watu si mahram zao. Huyu bwana ametulea, ni mtu wa mtaani. Wa vijana wanaingia, msichana alikuwa amejistiri maisha yake, wanamfungua sura, wanakuja kumwangalia watu, makazin, manani kuja kuangalia. Ni makosa, haifai. Si katika sunna kudisplay maiti na watu kuja kumwambia kwa heri. Watu wote, watu 100 wanapanga line kuja kumwambia kwa heri.
Na kuna kitu chengine ambao tunasema ya kwamba muhimu ni kwamba mtu akifiliwa, kama ni watu wa karibu yake, hawafai kupiga manduru na kuzungumza kile ambacho hakiridhishi Mwenyezi Mungu. Kuna hadithi inasema ya kwamba anaadhibiwa kwa yale mayoyo anayopiga watu. Mayoyo gani? Kwa nini umekufa wewe kwanza? Ningechukuliwa mimi. Umekufa watoto naye atalea watoto sasa. Hiyo ni makosa, haifai. Watu kuomboleza kwa maneno ambayo yanamtoa Mwenyezi Mungu shukrani ni kama wanamcorrect. Mbona amekufa baba ya watoto wangu? Nani ataangalia watoto? Ni makosa, haifai. Lakini watu kulia kwa machozi, wakatoa machozi, si makosa. Si makosa kulia mtu wake amefariki. Wacha kulia wewe, wacha kulia, wacha mtu alie. Hakuna makosa. Mtume pia si alilia sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa mtoto wake Ibrahim akasema nini? Ya kwamba anasikia huzuni kwenye moyo na macho yanatoa machozi, lakini hatozungumza ila kile ambacho kinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So kulia haina makosa mtu kulia. Na mara nyingine tunasema, oh, hii machozi ikimwagikia maiti inamchoma. Sijui tumetoa wapi story. Huyu ni mume wake amefariki, atamkosa kwenye maisha yake. Amekuja anasema wacha ambusu hapa, amemshukuru Mwenyezi Mungu mama, amemshukuru Mungu ya kwamba mume amechukuliwa. Anaambiwa machozi yako ikimwagikia itamchoma. Aliye vipi mama? Amkaribie mume wake kivipi? Tumeelewana? Lakini kuna mambo tunaongeza ambayo hakuna. Ala kuli hal ni kwamba maiti akishafungwa, anafinikwa, anafungwa kabisa, hakuna cha kuweka display ya maiti, ni maiti kwenda kustiriwa na kuzikwa. Tumeelewana sio? Mambo ni mengi, lakini kwa sababu ya muda tutakatakata maneno mengine tuwezi elezea zaidi.
Naam, jazakallahu khair. Kwa hivyo kwa ufupi namna ya kukafini ni hayo, na lingine ni kwamba saa zingine mwanamke ambaye ni mjamzito mume wake amefariki anakatazwa mpaka kwenda kumuona. Na nafikiri hayo masala tulizungumza jana, na hizi ni itikadi ambazo kwamba ni itikadi potovu na watu wanafaa kuacha itikadi kama hizi. Kutokea hapa baada ya kukafini yule maiti anachukuliwa anapelekwa kwenda kuswaliwa, ime ni msikiti ama sehemu ile ambayo imetengwa kuswalia. Namna ya kumbeba maiti ni kumchukua taratibu, watu wakiwa wamenyamaza, wanaenda mpaka msikitini. Sijui hapa Kisumu, lakini kule Nairobi maiti akibebwa utasikia watu wanaanza kuimba. Unasikia watu wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Wanarudia wanarudia mpaka wafike msikitini. Wakitoka msikitini hivyo hivyo mpaka kaburini. Hii ni makosa. Kwa sababu gani? Watu wanafaa wazingatie. Mtu anapofariki, wewe unafuata ile janaza, unafaa uzingatie kwamba huenda hii mimi hali hii siku moja itakuwa ni hali yangu. Mimi nitakuwa nabebwa namna kama hii, mimi nitakuwa nakafiniwa namna kama hii, nitakuwa nazikwa namna kama hii. Ni nini nimeandaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ni muhimu watu kuzingatia katika hali kama ile, na watu waache kusema sema baadhi ya vitu na kuimbaimba baadhi ya vitu. So yule maiti anapelekwa msikitini kumswalia, na namna ya kuswali kama vile tumesema na tunarudia tukisema, hii ni process ambayo kwamba ni simple. Yule imam wa msikiti pale ndo anatakikana aswalie ile janaza. Ama family wakirequest na imam akawapatia ruhusa wanaswalia, lakini mwenye kuswalia janaza ni imamu wa msikiti. Mwili inawekwa namna kama hivi, amelala, watu wakiangalia kibla. Sawa? Mwili iko pale, tunaangalia kibla.
Kichwa iko upande huu eh?
Kichwa iko pande ya kulia, mguu iko pande ya kushoto. Ikiwa ni mwanaume, imam anasimama sehemu gani? Naam. Naam, hapa kwa kichwa. Kwa hivyo imam atasimama hapa ikiwa maiti ni wa kiume. Ikiwa maiti ni wa kike, imam anasimama wapi? Katikati. Aiyo. Sawa? Kwa hivyo imam anasimama hapa mathalan, kisha watu wanasimama nyuma yake waki safu tu za kawaida, lakini swala ambaye haina ruku wala sujud. Kwa hivyo
Makosa inatokea mara nyingi. Makosa inatokea mara nyingi. Msikiti ni mkubwa sana. Watu sijui akili yao inawaambia wasogeleane karibu karibu kwa nini?
Yaani ni akili tu, wakiona ni swala janaza wanaharibu safu yote, wanakuja kupanga safu kombo kombo, sogea karibu, sogea karibu. Hii ni kitu inakuwa na hii ni swala inaswaliwa, safu inafaa kuwa iko sawa. Sasa watu wameswali huwa msikitini hapa, labda ni alasiri au magharibi ama ni dhuhur ama ni asr, wako katika safu zao vizuri. Wakati janaza inaingizwa, wanavunja ile safu yote, wanaweka laini kombo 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 kombo. Ala kulli hal, kama pia nafasi hakuna, almuhimu ile safu ikuwe safu ambayo iko straight katika kuswali. Kitu cha pili ni kwamba mara nyingine kuna akina mama ambao wanataka kumswalia huyu maiti, wanaweza wao kumswalia nyumbani kabla hajatoka yule maiti. Kama hawezi kwenda msikitini, ni mbali, magari hakuna, mambo ni mingi kama hizi, so wanaweza kumswalia pale nyumbani yule maiti. Haina makosa kumswalia maiti mara mbili au mara tatu, haina makosa. Lakini si kwamba tutakaa alfajiri tungoje, adhuhuri tungoje, alasiri, la. Ikiwa kina mama wako nyumbani, wao hawana usafiri kwenda msikitini kumswalia, wanaweza kumswalia pale nyumbani, wakaongozwa na mwanamke mwenzao wakamswalia, kisha maiti ikachukuliwa ikapelekwa msikitini. Tuko pamoja? Na safu ya kuswalia maiti inafaa ikuwe safu iko straight. Watu wasiharibu safu katika kuswalia salatul janaza.
Jazakallahu khair. Wacha tupate adhan kwa haraka alafu tumalizie inshallah.
Sisi katika mila ya Kiislamu, Muislamu akifa anazikwa. Hiyo siasa baadaye ipigwe baada ya mtu ashazikwa, ameenda kwa amali yake. Mambo ya kungojea maiti anayekuwa aswaliwi mpaka kwanza wakurugenzi wote wa serikali waje pale watoe speech, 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 speech. Hii hakuna katika sunna. Ni mambo ambayo tokea labda nyingine katika mashamba mashamba. So hii kitu tuacheni kama ni tabia watu wako nayo. Kwa sababu gani? Mara nyingine family wanategemea chifu akija anakuja na shilingi 10,000 ataachia familia. MP akija ataacha 100,000. Imekuwa ni kitega uchumi cha maiti. Mtu ambaye changiwa pesa hata atolewa hospitali alikuwa hana kitu. Tazungumzia kuhusu masala ya baada ya mtu kufariki, sunna ni kitu gani? Lakini hii tabia tuacheni, mtu akifa azikwe. Siasa na mambo mengine ya kimtaa ifanywe baadaye, baadaye mtu ashafika mbele ya Mola wake. Tumeelewana?
Naam, jazakallahu khair. Salatul janaza iko na takbira nne. Takbira ngapi? Nne. Takbira ya kwanza Fatiha moja kwa moja na haina dua ile ya kufungua kama kawaida vile tunafungua swala. Dua ziko nyingi, lakini salatul janaza hatuanzi na dua hii. Kwa hivyo imam hapa atasema Allahu Akbar, na sunna ni kuinua mkono katika kila takbira. Kwa hivyo atasema Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, ataanza kusoma Al-Fatiha. Baada ya suratul Fatiha atasema Allahu Akbar, takbira ya pili, kisha as-salatu ala nabii, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho. Na hizi ni dua ambazo ni muhimu Muislamu kuzijua na kuzihifadhi. Kisha Allahu Akbar, takbira ya tatu ambaye ni dua kwa kumwombea maiti. Na dua ya kumwombea maiti ziko aina nyingi. Vile vile kama nilivyosema, ni muhimu Muislamu akizihifadhi baadhi ya hizi dua. Kwa ufupi unaweza kusema Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allahumma ghfir lahu warhamhu. Dua ni nyingi, kwa wakati wako unaweza enda uzitafute hizi dua ukazihifadhi. Kisha takbira ya nne, imam atanyamaza kidogo, alafu atatoa salamu. Salamu ni salamu moja peke yake, assalamu alaikum wa rahmatullah, upande wa kulia. Salatul janaza imeisha. Tunafahamiana? Kwa hivyo takbira ni nne. Takbira ya kwanza suratul Fatiha, takbira ya pili as-salatu ala nabii, takbira ya tatu ni dua ya kumwombea maiti, isipokuwa kwa hali ya kuwa maiti ni mtoto, dua itakuwa ni dua kwa wazazi wake. Hatumwombei mtoto maghfira kwa sababu ni mtoto mdogo, hakuna dhambi amefanya wala haandikiwi madhambi. Kwa hivyo kama ni mtoto, katika hiyo takbira ya tatu, badili ya kumwombea rahma na maghfira, dua inaelekezwa kwa wazazi wake. Na takbira ya nne, kisha tunatoa salamu, ambaye salamu ni moja peke yake, assalamu alaikum wa rahmatullah. Salatul janaza imeisha. Kuna ada nyingine ambazo watu wanafanya baada ya salatul janaza, tena watu wanaomba dua tena. Hii si mahala pa dua. Baada ya salatul janaza ni maiti ichukuliwe ipelekwe makaburini kwenda kuzikwa. Kwa hivyo maiti inachukuliwa. Again tunasema watu wazingatie na watafakari Na mtu afikirie hali yake siku kama hii ikimfikia itakuwa ni hali gani, kwa sababu ile wakati nafsi inatolewa kuna namna tofauti tofauti watu wanatolewa zile nafsi zao. Kuna wale wanatolewa kwa nguvu na kwa uchungu, na kuna wale wanatolewa taratibu kulingana na amali yao. Kwa hivyo ni kila mtu ashughulikie amali yake ili aweze kupata makao mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maiti anachukuliwa, anapelekwa makaburini, anaingizwa kwa ile shimo. Muhimu vile vile tunasema inategemea na ile kaburi vile imechimbwa. Kuna sehemu wanachimba hivi kisha pande ya ndani inachimbwa tena, alafu maiti inaingizwa. Kuna sehemu wanachimba hivi alafu tena hivi, maiti anaingizwa, inafunikiwa mbao, alafu watu wanaweka mchanga juu. Kwa hivyo maiti akiingizwa ndani ya shimo, wale ambao wako ndani ya shimo wanasema bismillah wa ala millati rasulillah. Anaingizwa ndani akilalia ubavu wa kulia, mwili ukiangalia kibla kama vile huyu amekaa. Kwa hivyo anazikwa namna hii, mwili inaelekezwa kwa ubavu wa kulia hivi. So mnamwekea support. Mara mingi watu wanatengeneza udongo wanaweka hapa pande ya mgongo, wanaweka hapa ili wakiachilia ile mwili isirudi chini ilale na mgongo. Manake katika kuzika anazikwa katika hali kama hii. Akishawekewa na udongo imewekwa, ikiachwa ile mwili inaweza kaa peke yake, tunapanga zile mbao kulingana na vile kaburi imechimbwa, tunaziweka vizuri, alafu kisha inamwagiliwa mchanga juu na process ya kuzika tumemaliza. Kuna watu baada ya kuzika wakishaweka mchanga wanachukua zile majani wanaanza kuweka miti miti, na hii ni makosa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita kwa kaburi ya watu wawili, akaweka ile miti na akasema, maadamu hizi miti hazijakauka, hawa watu wawili watakhafifishiwa adhabu. Nani anajua watu hawa wawili ni kwa nini walikuwa wanaadhibiwa? Mwenye atajibu atapata zawadi. Naam, naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa kwanza alikuwa anaadhibiwa kwa mkojo, wa pili alikuwa anaadhibiwa kwa kusengenya.
Naam. Takbir. Naam. Yule wa kwanza alikuwa hajiangalii vizuri, akijisaidia haja ndogo, hajioshi vizuri, hajisafishi vizuri. Na hii ni tahadhari watu especially wanaume wanafaa wazingatie. Wa pili ni alikuwa analeta fitna, anatoa maneno hapa anapeleka pale, anatoa maneno hapa anapeleka pale. Ndio maana walikuwa wanaadhibiwa. Sasa wewe ukiweka majani juu ya kaburi ya mtu, unakusudia kwamba huyu mtu ako katika adhabu. Kwa hivyo haifai. Mchanga peke yake imetosheleza. Sio katika sunna baada ya kuzika kuweka majani juu alafu kumwagilia maji. Nafikiri tumefahamiana.
Pia makosa makubwa hutokezea wakati kabla ya maiti hajaingizwa kwenye kaburi. Kuna wale ambao hufanya adhani ndani ya kaburi, Allahu akbar, Allahu akbar, anaadhini kabisa. Hakuna kitu kama hii kuadhini ndani ya kaburi ya mtu. Yaani unaita tu hayya ala swala kwa kaburi ya mtu. Kitu cha pili, kuna watu wanaita sijui talqin ama nini wanaita. Akisha yule maiti akishawekwa, anaambiwa wewe tumekuweka kwa hii shimo, watakuja malaika wawili kukuuliza maswali, usiwaogope hawa malaika. Wakikuuliza hivi wajibu hivi, waambie hivi, waambie hivi. Wewe ukimwambia huyu mtu aishi maisha yake kujibu maswali, utamfanyia kwenye kaburi lake. Mambo kama haya hakuna. Ya tatu, akina mama. Hii message kwa kina mama, wamama hawaendi kuzika makaburini. Wamama kama wamefika mbali ni kufika kumswalia msikitini. Akishaswaliwa wamama wabaki. Kunatokezea mara nyingine kule Nairobi, sijui kama huku, mpaka wanachungulia mpaka kaburi kidogo, watuambie ondokeni, sisi tuzike huyu mtu. So message ni kwamba wanawake makaburini hamwendi kuzika, wanawake waendi kuzika. Naelewana? Ya nne ni kwamba kaburi ya Muislamu haijengewi. Kuweka mawe, unajenga simiti, Marble, sijui nini, balaa nini, si sawa. Leo ukienda katika makaburi ya Baqi mpaka leo watu wanazikwa. Hebu niambie maswahaba kama angeweka hiyo matofali kwenye, tungezika watu hapo. Kitu chengine, haijakatazwa kaburi ambayo mwili ishaoza ishaharibika kuzikwa mwingine pale. Watu chukua ni kama ni ardhi yake mtu. Ikiwa nafasi hakuna, hakuna nafasi, imeshindikana, hakuna pale. Pale alipozikwa mtu ikichimbwa, ile mifupa inaweza ikawekwa kando, akawekwa mtu mwingine. Usichukulie kuna watu ona ashazikwa hapa, ana book yake hapa next, anaweka pillars tatu, 1 2 3, na pande hii 1 2 3. Huyu ni mamangu amekufa, babangu atazikwa hapa, mimi nitazikwa hapa. Mtu amebook tayari, alafu anaweka fence. Hii ni mambo ambayo katika dini hakuna, ndugu zangu. Tuacheni kuweka gharama ya mazishi ikae kama mazishi ya kikafiri. Mazishi ya Kiislamu ni mazishi very simple, very cheap. Ni rahisi sana. Tunaongeza chumvi masala katika mazishi mpaka inakuwa mtu akifiliwa yeye mwenyewe anaingia kwa depression. Time imekwisha. Baada ya kuzika mtu ni wakati wa kufanya nini? Wakishatoka makaburini, kuna pilau imeandaliwa na chandarua, si ndio?
Kwenda kukula pilau.
Chandarua kizuri kimewekwa na pilau imesetiwa. Tukitoka makaburini ni kwenda kula pilau kwa waliofiliwa. Si sunna, ndugu zanguni, ni makosa. Hatuli sisi kwenye matanga. Sunna ni nini? Ni majirani na walio karibu wapike chakula wapeleke kwenye nyumba ambayo imefiliwa, ndio sunna. Huyu mtu alikuwa mgonjwa, bili ikalipwa, family ikatokeza, wakafanya kaburi ikachimbwa. Nairobi, kaburi ya Kariakoo 14,000 kuzika, kaburi ya Lang'ata 16,000 kuzika Nairobi. Sisemi huku kwetu, sijui kama huku inalipishwa, lakini hiyo ndio bei. Sasa hawa washafiliwa, wana misukosuko, washughulike kuosha maiti, kwenda kuzika, akina mama ingie majikoni kupika pilau. Hii si katika sunna. Uislamu ni ile ambayo inaangalia fitra, inaangalia ile ujamii. Watu wa jirani wapike chakula makwao, walete pale kulikofiliwa, ndio sunna hiyo. Sio ile mali iliyobakia kidogo, mzee amefariki, ameacha ng'ombe mbili, ng'ombe tatu, isaidie watoto na mama. Siku ya kwanza ng'ombe moja inachinjwa, pilau inakulwa. Siku ya pili ni ng'ombe ya pili, tena ng'ombe inachinjwa. Kuna mila za kikabila za makwetu huku, labda tulioko huku, lazima mtu akifa kufanywe karamu, disco matanga, si ndio? Si katika Uislamu disco matanga, si katika Uislamu. Mimi najua kuna mila za watu ambao hii maiti inalalishwa kwa nyumba, mke anaambiwa lazima alale kwenye kile chumba mpaka asubuhi. Kuna mila ya kutoa hii kitu ya mtu inawekwa nje hivi, si ziko mila kama hizo eh? Hizi ni mila ambazo si za Kiislamu. Tuko pamoja? Tujikumbusheni sisi ni Waislamu kwanza, kisha ni Wajaluo. Ni Waislamu kwanza, kisha ni Waluya. Waislamu kwanza, kisha ni Waarabu. Waislamu kwanza, kisha ni Waswahili. Waislamu kwanza, kisha ni Wahindi. Tuache mila ambazo zinapinga sunna ya Mtume, tuchukue sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio Uislamu halisi.
Naam, salama alhamdulillah.
O, watasema hivi, watasema hivi, wacha waseme. Tumeelewana? So mazishi ya Kiislamu tulivyosema, tushamaliza, hata time ya swala imefika. Kama tulivyosema jana, kuosha ni very simple. Mtu anafanya nini? Akishaoshwa mkono anafanyishwa nini? Anafanyishwa istinja, anatawadhishwa, anaoshwa, kwisha. Hii mambo ya sanda ni mambo very simple.
Fufuka sasa.
Sawa, tumefahamiana. Ni mambo very simple, ni shuka tu, anafungiwa mtu anazikwa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tumeongea na kina imamu na baadhi ya maiko wa hapa mtaani Kisumu, tutapanga siku tuje rasmi kufundisha tu training ya janaza peke yake kuanzia asubuhi mpaka saa 7 inshallah.
Jazakumullahu khair. Shukran.
Jazakumullahu khair, barakallahu fikum.
Inshallah inshallah.
Shafali Yasir. Ah. Fikiri nini?